Karibu tena katika simulizi mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Kisasi, ikiwa ni season ya kwanza iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako na msimuliaji wako ninayokwenda kwa jina la Lusajo Oland. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Twende pamoja mpaka mwisho wa simulizi hii ya kusisimua kabisa. Mwaka 1996, nikiwa na umri wa miaka 6 pekee, nakumbuka nilikuwa nikiishi na baba na mama pamoja na wadogo zangu wawili wa kike. Nilikuwa mtoto wa kwanza kutoka kwenye familia mzee wangu, Mzee Asher Libon. Nakumbuka ulikuwa ni wakati ambapo katika kijiji chetu kulikuwa na migogoro mizito sana. Licha ya kuwa nilikuwa mdogo sana, lakini naweza kukumbuka ulikuwa ni wakati ambao kulikuwa na migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Nikiwa nimelala, nilikuja kuamshwa na baba huku akiwa ameshika tochi mkononi, akaniita, "Lameck, amka mwanangu." Wakati huo nikashtuka na kumtazama baba. Nilipomtazama alikuwa amembeba mdogo wangu ambaye alikuwa amenifuata. Nyuma yake nikamuona mama yangu ambaye alionekana kuwa na hofu mno, akiwa amembeba mdogo wangu wa mwisho. Licha kuwa na usingizi, haraka nikanyenyuka. Baba alikuwa akiongea huku akinivuta kutoka kitandani. Nikanyenyuka, akaniambia haya twende. Tukatoka haraka na kuingia katika chumba ambacho alikuwa akilala baba na mama. Baadaye baba akavunja dirisha la upande wa nyuma wa nyumba yetu. Nyumba yetu ilikuwa ni ya makuti tu, ilikuwa imezibwa na matope na nyasi. Alipovunja nakumbuka akamwambia mama, piteni hapa, aya kimbia na mtoto. Huku yeye alikuwa akitoa panga haraka kutoka chini ya kitanda. Wakati huo mimi nilikuwa sijui nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa wakati huo. Haraka haraka mama akapita dirishani na kusimama nje. Ndipo baba akawanyenyua wadogo zangu na kumpa mama aliyekuwa nje, kisha akanibeba na mimi na kunipandisha dirishani. Nikarukia upande wa pili. Nilikuwa na hofu ya ajabu, licha ya kuwa nilikuwa sijui ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea, lakini kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwa wakati huo yalitosha kabisa kunipa hofu ya hali ya juu sana. Nikawa natetemeka mno. Niliporuka, mama akamsogelea baba pale alipokuwa akituangalia akiwa amesimama upande wa ndani, akituangalia kupitia dirisha ambalo alikuwa amelivunja. Mama akawa akimsihi atoke nje ili tuondoke wote, lakini baba akawa amegoma, huku akimsisitiza mama kuwa haraka watoroshe watoto, haraka haraka kimbia mama Lameki, wanasogea, ngoja mimi nipambane, ondoka. Akaongea kwa ukali kidogo. Mama akawa amembeba mdogo wangu aliyekuwa amenifuata, alimbeba mgongoni na kumbeba mikononi mdogo wangu wa mwisho. Nakumbuka mpaka leo kauli ambayo mama kaniambia. Aliniambia, "Lameki mwanangu, tukimbie, baba atakuja." Tulianza kukimbia katika msitu. Nilipotazama nyuma tukiwa tunakimbia, niliona tochi nyingi zikiwa zinasogea pale nyumbani. Lakini yawezekana kutokana na umri wangu nilishindwa kukimbia sana.
Baada ya mwendo kidogo nikawa nimechoka kabisa. Mama akajaribu kunisihi, tukimbie, tukimbie mwanangu. Licha kuwa hata yeye alikuwa anaonekana kuwa amechoka mno. Mama alikuwa akilia, haelewi atatubeba vipi sisi sote watatu. Akaniambia, mwanangu, tutembee basi mwanangu Lameck, amka tafadhali. Nikaamka na kutembea na mama, lakini hatukufika mbali sana. Ghafla tukawa tumezungukwa na wanaume kadhaa ambao wakanishika mimi na kumwamuru mama asimame. Mama akasimama huku akiwasihi sana watu waachilie, lakini hawakuwa tayari. Wakaendelea kumpiga mama, kisha wakaturudisha tena pale nyumbani, ambapo nikamuona baba akiwa anavuja damu nyingi kichwani, akiwa amepiga magoti huku akiwa amezungukwa na kikundi cha wanaume kadhaa. Alipotuona baba akaanza kulia huku akisema, tafadhali naombeni niueni mimi, msiguse familia yangu. Alikuwa akilia sana baba. Ndiyo mara yangu ya kwanza katika maisha yangu nikamuona baba akiwa analia. Sikuwahi kumuona baba akiwa analia kabla. Mama naye alikuwa akilia sana wakati huo. Hata mimi nikawa nimejawa na hofu sana. Nakumbuka mmoja kati ya walionekana kuwa ni kiongozi wa lile kundi akawa ameagiza kuwa mama achukuliwe na asogezwe katikati ya lile kundi. Wakatoka wanaume wawili na kumchukua mama, kisha wakampeleka pale katikati ya uwanja, wakiwa wamezunguka pembeni, akiwepo baba pale katikati. Nilikuwa nikilia sana kwa uoga. Ilikuwa ni siku ambayo nilipotazama pembeni nikamuona mdogo wangu wa mwisho ambaye alikuwa na mwaka mmoja pekee akiwa amelazwa chali chini, huku mmoja wa wanaume waliokuwepo akiwa amemkandamiza na buti lake mgongoni. Niliumia sana. Ilikuwa ni siku ya maumivu mno, licha ya kuwa nilikuwa kwenye umri mdogo kabisa. Baada ya kumsogeza mama katikati, yule aliyekuwa kiongozi wao akasogea na kusema, mshikeni vizuri. Walipomshika wakamlaza chini mama na kumkaba. Wakati huo baba alikuwa ameshikwa na wanaume kadhaa, akijaribu kufurukuta bila mafanikio. Yule ambaye alikuwa ameamuru kuwa mama asogezwe katikati akaanza kusogea. Akasogea mpaka pale ambapo mama alikuwa amelazwa chini. Alipofika akachuchumaa na kuanza kuchana nguo za mama. Baba alikuwa akilia sana. Tafadhali msimfanyie hivyo mke wangu. Baba akalia mpaka sauti ikamkauka. Lakini walipokwisha kufanya vile, yule kiongozi wao akambaka mama, huku wote tukiwa pale pale. Baba alilia mno, akajaribu kufurukuta mno, lakini akaishia kupokea kipigo kikali sana. Yule mwanaume alipomaliza kumbaka mama, akaamrisha kuwa baba uawe. Ndipo vijana wawili wale ambao awali walikuwa wamemshikilia mama wakaondoka na kuchukua mafuta, kisha wakaanza kumwagia baba mafuta. Yalikuwa ni mafuta ya petroli. Walipokwisha kufanya hivyo, mmoja wao akachukua kiberiti na kukiwasha, kisha akamrushia baba. Baba akawa akiwaka moto, akilia mno, akitapatapa kuhangaikia pumzi yake ya mwisho.
Wakati huo mama alikuwa ana hali mbaya pale pembeni, kwani naye licha ya kubakwa alikuwa amepigwa sana. Mama akashindwa kuivumilia madhira yale na aibu, akakimbia na kwenda kumkumbatia baba ambaye alikuwa akiungua. Mimi nilikuwa nalia mno huku nikijaribu pia kufurukuta, lakini nilikuwa nimeshikwa sana. Nililia mno siku hii. Baadaye walipoona kuwa baba na mama wamekwisha kufariki, yule kiongozi akaamrisha kuwa hata mimi pamoja na wadogo zangu tuuawe pia. Wakamtazama mdogo wangu wa mwisho pale ambapo alikuwa amekanyagwa na buti mgongoni akiwa amelazwa chali. Alikuwa amekwisha kufariki, yawezekana kutokana na kukandamizwa kwa muda mrefu pale chini. Nahisi alikosa hewa. Tukachukuliwa mimi na mdogo wangu ambaye amenifuata na kuingizwa ndani ya nyumba yetu. Walituingiza ndani wanaume wawili na mmoja akatoka nje kuchukua mafuta, huku mwingine akiwa anatufunga kamba pale ndani katika miguu yetu na mikono yetu. Tulikuwa tunalia sana. Yule ambaye alikuwa akitufunga kamba mara baada ya kumaliza akatoka na kurudi na mwenzie wakiwa wanaburuza maiti ya baba na mama. Kisha mmoja akatoka na kubaki yule ambaye alikuwa ameshika mafuta kwa ajili ya kutuchoma moto. Nadhani malengo yao na makusudi yao ilikuwa ni kuichoma nyumba moto, pia hata sisi tuliokuwa hai tufie humo ili kupoteza ushahidi, ili baadaye ije uonekane huenda ilikuwa ni ajali tu ya moto. Alipobaki huyu mmoja akanifungua kamba haraka na kuniambia haraka haraka, kimbia, pita huku nyuma. Sijui ni kwa nini aliamua kunisaidia. Sura yake naikumbuka mpaka leo. Aliponifungua kamba nikaruka pale dirishani na kukimbia kuingia msituni. Nilipofika mbali kidogo nikatazama huko nyuma, nikaona kuwa nyumba yetu ilikuwa ikiungua. Nikakaa chini na kulia sana, nikaona nimebaki peke yangu, tena nikiwa kwenye umri mdogo kabisa. Nikaanza kutembea ndani ya msitu kwa muda mrefu kidogo huku nikilia. Wakati mwingine nikakaa chini na kulia sana. Licha ya kuwa msitu ulikuwa unatisha sana na milio ya ajabu ajabu na ya kutisha mno. Nikatembea mpaka ikafika wakati nikawa nimechoka mno. Nilikuwa wakati mwingine napita kwenye mapango na makorongo. Kuna sehemu nikawa natembea nikawa nimetereza na kuangukia ndani ya korongo, ambako nikaenda kujibamiza kwenye kichwa changu. Nikasirai. Baada ya hapo sikumbuki nini kikawa kinaendelea. Nilikuja kupata fahamu nikiwa katika nyumba ambayo hakika hakukuwa na mtu yoyote yule. Palikuwa na utulivu wa hali ya juu. Nikataka kunyenyuka na kushuka kitandani, lakini nikapata maumivu makali sana ya mguu. Nikaanza kulia. Haikuchukua muda sana, akawa ameingia mzee mmoja ambaye alionekana kuwa umri wake ulikuwa umesogea sana. Akaniuliza, unaendeleaje? Aliniuliza huku akinisogelea. Mimi nikaendelea kulia. Nilikuwa namuogopa wakati huo karibu kila mtu. Kila mtu mzima ambaye alionekana mbele yangu Nilikuwa nikihisi huenda ni muuaji, huenda ni mmoja kati ya wale ambao wamehusika na mauaji ya baba na mama. Akaniambia, yule mzee akaniambia nisiogope. Licha ya kuwa maneno yake bado hayakuzuia hofu niliyokuwa nayo wakati huo. Nikatibiwa hapo, nikaishi hapo mpaka ilipofika wakati nikawa nimepona, na nilikuwa tayari angalau nimeanza kupazoea. Kumbe ule usiku ambao familia yetu ilikumbwa na madhira na nikawa nimeangukia kule korongoni, ule wakati ambao nikiwa natoroka, mwanaye wa huyu mzee ni dereva ambaye amekuwa akibeba mkaa kutoka misituni. Ule usiku walikuwa wanapakia mkaa kule msituni, na baadaye wakawa wamesikia vishindo, ndipo walipojaribu kufuatilia wakihisi kuwa huenda walikuwa wakifuatiliwa na askari wa maliasili. Ndipo walipofuatilia na kunikuta nikiwa nimeanguka korongoni na kuzirai. Mtoto wa huyu mzee ambaye alikuwa akinitibu, mara baada ya kujiridhisha kuwa nilikuwa naendelea vizuri, ndipo siku moja akawa wameniita wakiwa pamoja na kuhitaji niwasimulie yale ambayo yalikuwa yamenipata ili ikiwezekana wanirudishe kwa familia yangu. Nilipowasimulia wote wakatokwa na machozi. Yule kijana wa ambaye ni mtoto wa huyu mzee akanichukua na kunipeleka katika kijiji cha mbali sana, ni kwa ajili ya usalama wangu. Huko alikuwa anaishi katika kijiji cha Senje. Alikuwa anaitwa Martin. Namkumbuka jina lake vizuri sana kwa maana amenilea mpaka leo nimekuwa mtu mzima. Aliponipeleka huko, hakika nakiri alikuwa akinilea vizuri sana. Mara baada ya mwaka mmoja akawa amenipeleka shule ambapo nikaanza darasa la kwanza. Licha ya kuwa nilionekana ni mkubwa kidogo darasani. Nikasoma hapo huku akinilea pamoja na watoto zake wawili. Nikaishi vizuri ni kama mwanaye. Hakika alinionyesha upendo wa hali ya juu sana. Licha ya kuwa alikuwa hajui nilikotoka, lakini alinionea huruma kwa yale ambayo nilikuwa nimeyasimulia, na akaamua kuishi na mimi kama sehemu ya familia yake. Kama sehemu ya familia yake. Nashukuru Mungu. Hata mke wake alikuwa akinipenda sana. Lakini nilipomaliza darasa la saba, kwa bahati mbaya nikawa nimefeli. Hii ikamuumiza kichwa sana, kwa kuwa alinichukulia kama mwanaye. Baadaye akawa amenitafutia kazi ya utingo katika magari ya mizigo. Nikawa nafanya kazi humo kama utingo. Na huu ndio wakati ambao angalau nikawa nimeanza kushika hata visenti binafsi kwa ajili ya kuendesha maisha yangu kidogo kidogo. Nikaifanya kazi kama utingo kwa karibu miaka 5. Baadaye nikawa na uzoefu wa kutosha na kubahatika kuwa dereva wa roli. Roli ambalo lilikuwa ni la masafa marefu. Mpaka kufikia wakati huu sikuwahi kufika hata mara moja katika kijiji ambacho yalifanyika mauaji ya kutisha familia yangu. Ukiachilia mbali kuhisi maumivu, lakini pia nilihisi si salama mimi kurudi kule. Licha ya kuwa kuna wakati nilitamani kurudi nikalipe kisasi, kwani baadhi yao sura zao zilikuwa bado zipo katika kichwa changu. Nilikuwa nikizikumbuka vizuri kabisa. Walikuwa ni wazee na vijana wa pale pale kijijini. Licha ya kuwa Sijui wazazi wangu walikuwa wamekosa nini, lakini nilijua na kuamini kuwa walichofanyiwa wazazi wangu hakikuwa sahihi. Hawakustahili kufanywa yale. Kuna wakati nafsi ikawa inanisisitiza, inanishinikiza kuwa nastahili kufanya jambo ili wazazi wangu wawe na amani huko waliko. Kila mara nilipokuwa nikilikumbuka tukio hili, nilikuwa naumia mno. Na hakika katika zama zangu zote za kukua, tukio lile lilikuwa likijirudia mara kadhaa. Nilikuwa nikiota ndoto za kutisha sana, hasa pale ambapo wazazi wangu wote wawili walikuwa wakiungua moto na kufa. Picha wazazi wangu kuungua moto mpaka kufa katika nyakati zote imeendelea kuwepo katika kichwa changu. Imeendelea kunipa tabu mno. Imekuwa ikinitesa mno. Na hili ndo limekuwa likinisukuma kwamba huenda nahitajika kulipa kisasi. Licha kuwa kama nilivyozungumza, nilikuwa sijawahi kufika kwa muda mrefu kidogo. Siku moja nilikuwa na safari ya kupeleka mzigo wa mahindi Zambia. Nikiwa mpakani mwa Tanzania na Zambia, kuna sehemu nikawa nimepaki gari na kuingia kupata moja moto moja baridi. Lakini mara tu baada ya kuingia nikamuona mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mhudumu, na mara baada ya kumuona moyo wangu kashtuka sana. Sikujua kwa nini, lakini cha ajabu hata yeye aliponiona akawa kama ameshtuka. Akaniangalia sana na baadaye akaendelea na shughuli zake za kuhudumia wateja wengine. Nilipobugia pombe kiasi kadhaa, kichwa kikawa kimeanza kuchangamka. Nikamuita yule mhudumu niliyekuwa nimemuona ule wakati ambapo nilikuwa naingia pale ndani. Kama unavyojua, asilimia kubwa ya sisi madereva wa masafa marefu. Nikafanikiwa kumshawishi mrembo yule ambaye nikamchukua kwa ajili ya kulala naye, kwa ajili ya kulala naye tu, kwani wakati huu pia umri wangu ulikuwa umesogea kidogo. Nilikuwa nimefika utu uzima. Ilipotimu majira ya saa 6 na madakika, nikatoka naye na kuelekea naye gesti ambako tukalala pamoja. Lakini katika usiku huu, mara tu baada ya kupitiwa na usingizi, nikaota ndoto mbaya na ya kutisha sana. Nikaota nikiwa nimesimama pembeni ya kibanda kidogo ambacho ndani kilikuwa kinawaka moto na pembeni kulikuwa kuna binti mdogo. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba nilipojitazama mimi nilikuwa ni kama fuvu tu. Yaani nilikuwa sina nguo wala nyama. Nilikuwa nimefupa tu. Hali ilikuwa inatisha sana. Baadaye nikaota kama kuna mwanamke mtu mzima ambaye alikuwa pembeni yangu. Alikuwa akiniangalia huku analia. Nilipoota ndoto hii nikashtuka mno na kukurupuka, huku mwili mzima ukiwa unavuja jasho. Licha kuwa katika jiji la Mbeya kwa wakati huu kulikuwa kuna baridi kali. Niliposhtuka nikaruka kitandani kiasi kwamba hata yule mwanamke niliyekuwa nimelala naye akashtuka na kuniuliza, kuna nini kaka? Nikawa bado nimesimama pembeni huku nikiwa natetemeka, mwili wote ulikuwa ukivuja jasho. Ni kama ni mtu ambaye huenda nilikuwa natoka bafuni, lakini la, nilikuwa natoka kitandani ambapo nilikuwa nimelala, tena nimelala fofofo. Yule mwanamke akanitazama tena na kuniuliza, kaka, kuna nini?
Ndipo hapa nikarudi kwenye hali ya kawaida na kumwambia, ni ndoto tu. Wakati huo ilikuwa tayari imekwisha timu majira ya saa 11 na madakika asubuhi. Nikampa yule mwanamke kiasi cha shilingi 10,000 na kujiandaa, kisha nikatoka kwenda kuchukua gari. Nikashika njia kuelekea Kitwe, Zambia, kupeleka mzigo. Lakini katika njia nzima bado nilikuwa nikiwaza ile ndoto. Ilikuwa ni ndoto ya kutisha sana na kili wazi. Licha ya kuwa tangu vifo vya wazazi wangu nimekuwa nikiota ndoto za kutisha sana, lakini kwa hii ilikuwa inatisha mno na sikuweza kuelewa nini maana ya ndoto hii. Sikujua ilikuwa inatoa taswira gani au inatoa tafsiri gani. Nikajaribu kuiwaza na kuichambua kwa utashi wangu, lakini bila mafanikio. Nashukuru Mungu nikafika salama mpaka Zambia ambako nikashusha mzigo. Nikashusha mzigo na kukabidhi. Siku ambayo narudi sikupita katika ile baa. Nikapitiliza moja kwa moja, nilikuja kupumzika Mbeya mjini. Ikawa imepita miezi karibu mitatu hivi toka ile siku ambayo nilikutana na yule mwanamke. Lakini cha ajabu, toka siku ile nilipokutana na yule mwanamke ukawa ni mwendelezo wa kuota ndoto za kutisha sana. Nilikuwa nikiota kuwa nipo pale pale kijijini ambapo tulikuwa tukiishi zamani na wazazi kabla hawajakutwa na madhira na kufikwa na mauti. Tukio ambalo lilinifanya kutengana na wazazi wangu ambao walifariki pamoja na wadogo zangu wote. Nikawa najiona katika dunia hii nimebaki mimi peke yangu. Mimi nasimama kama mimi. Ndugu zangu ambao walikuwa wamebaki niliohisi kuwa ni ndugu zangu, basi walikuwa ni hawa ambao wameniokota kwa wakati huu. Nilihisi kuwa sina ndugu mwingine yeyote yule katika ulimwengu huu. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika simulizi hii sehemu ya kwanza inayokwenda kwa jina la Kisasi, episode ya kwanza iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua. Asante. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.